Wa kiroho ndio masomo. Kwa mfano ulikuwa unafundishwa hapa asubuhi Sunday school, unakumbuka spiritual growth, ukuaji wa kiroho, na nature ya ABC ambayo imetengenezwa kila Sunday school ni somo ambalo linamjenga mtu kiroho. Yaani hata kama mtu ameokoka leo akiingia akisikiza Sunday school kuna kitu ataondoka nacho kitakachomsaidia. Wote ni mashahidi. Hiyo ni nature ya ABC, na ibada kuu ni principles of life zitakazomtoa mtu kwenye maisha. Kwa umaskini wa kiroho tuna uaddress kwa neno la Mungu. Kila Jumapili ukija hapa unatengana na umaskini wa kiroho kila siku. Haleluya. Lakini umaskini wa kiafya pia waga nafundisha mara kadhaa hapa kwa habari ya afya ya kiungu, japo bado kwa neema ya Mungu nitakuja kufundisha siku nyingine. Mungu akinipa nafasi nitafundisha kutembea kwenye afya ya kiungu, japo waga naigusia mara nyingi sana. Lakini umaskini wa kiakili, mental transformation, ni hiki ambacho nakifanya sasa hivi hapa. Ninakuondolea umaskini wa kiakili kwa neno la Mungu. Pia nimefundisha sermon ya mental transformation. Lakini pia umaskini wa kimahusiano ndio huo ambao nakufundisha uhusiane na watu na nini na namna ya kuhusiana na watu, tunafundisha mara kadhaa humu ndani. Ila leo nataka nifundishe kwa habari ya umaskini wa kifedha, financial poverty. Kwa somo la leo ambao tunalo ni mambo gani yanayosababisha watu wawe maskini wa kifedha? Mambo yanayosababisha watu wawe maskini wa kifedha. Mambo yanayosababisha watu wawe maskini wa kifedha. Ninaamini series hii leo nitafundisha part 1 na next Sunday nitafundisha part 2. Make sure unakuwepo. So mambo yanayosababisha maskini wawe maskini wa kifedha part 1. Tuko tayari kujifunza? Tuko tayari kujifunza? Sawa. Niliwaambia ili uweze kushinda umaskini lazima ujue kushinda umaskini ni vita. Lakini hauwezi kushinda umaskini wa kifedha kama usipojua chanzo halisi cha umaskini wako. Huwezi kushinda vita ya umaskini kama usipojua chanzo halisi cha umasikini wako. Winning the war against poverty begins or start with a correct diagnosis of what really causes your poverty. Bahati nzuri kwa neema ya Mungu humu ndani tuna madaktari. Mgonjwa akija, lengo la unakaa naye unamsikiliza. Lengo mama, unataka hata kama hujapima bado vipimo, kabla hujapima una diagnosis, huyu mtu probability yake atakuwa anaumwa kitu gani? Alafu kutokea kwenye maelezo aliyokuelezea unagundua kwa maelezo haya aliyonielezea akapime ugonjwa fulani. Madaktari mnaelewa, mtu akija uwezo ukasema apime wagonjwa wote. Ah, hapana. So kama ukikosea kudiagnose vizuri, unaweza ukamwambia akapime kichwa, kumbe anaumwa tumbo. Kwa atapima kichwa, atasababishwa na sababu sawa kwa kila mtu. Katika sababu zote nitakazozitaja, unaweza sio vyote unaingia kwenye hiyo equation, lakini mara nyingi maskini wote wanaingia kwenye equation moja. Haleluya.
Amen.
Sasa leo nitakuwa na dive sababu ya kwanza, kwa nini maskini ni maskini. Sababu ya kwanza inayosababisha maskini wa maskini ni ignorance, ujinga, kukosa maarifa sahihi ya funguo za utajiri. Ignorance, ujinga, kukosa maarifa sahihi ya funguo za utajiri. Kila maskini ukikutana naye ana sababu ya kuwa maskini. Anaweza akawa anajitetea, mimi sijasoma, mimi nimekosa kazi, nimekosa ajira, mimi mjomba wangu hakunisomesha, sio wateja hamna. Lakini kuhakikishie, the root cause of Poverty is ignorance, ni ujinga, ni kukosa maarifa sahihi ya nini kinatakiwa ili niwe tajiri. Hosea 4:6. Hosea 4:6. Watu wangu, watu wangu, sio wanyama, sio mimea, ni watu. Lakini hao watu ni wangu mimi kabisa. Kumbuka huyu ni Hosea, alikuwa anaongea by inspiration of the Holy Spirit. Kwa alikuwa anaongea Isaya, Mungu alikuwa anaongea kwa niaba, kwa kupitia kinywa cha Hosea. Anasema watu wangu. Kama tulikuwa tunatumia kwenye term ya New Testament, maana tulikuwa tunazungumzia watu waliookoka, watu ambao wanasema Yesu ni Bwana, watu wanaosema mbinguni tunaenda. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na ninaposema kukosa maarifa, maanake kuna watu ambao kabisa yaani hata hawaelewi chochote kuhusu utajiri. Yaani bora hata sasa hapa tunafundisha hivi. Yaani yeye hajui chochote kabisa kuhusu utajiri, yaani haelewi. In fact mwingine kabisa anaweza akaa anapinga hata mafundisho haya anayofundisha. Anapinga kabisa haya mafundisho ya uongo. Haya watu wanaenda motoni hawa. Lakini mwingine ana knowledge lakini incomplete knowledge. Kwa hajui specifically ili niwe tajiri napaswa kufanyeje fanyeje. Kwa sababu utajiri sio issue ya hela mkononi. Kuna aina fulani ya ufahamu ambao ukishajengeka ndani yako, it's a matter of time you'll be rich. Kuna aina fulani ya knowledge ukiwa nayo hauwezi kuwa maskini. Na hiyo ndio ambao walokole wengi wanamisi. Kwa they are struggling, wanafanya kazi, wameajiriwa wengine, wana biashara zao, ila still wako maskini wengine. Why? Kwa sababu hawana nini? Hawana maarifa. Albert, niongezee instrumental kidogo. Kwa moja kati ya kitu ambacho kinawateka walokole wengi ni kukosa maarifa. Sio nguvu za Mungu. Ni maarifa. Ndio maana nisikilize, muujiza mkubwa sana ambao mtu anaweza akakupa mtumishi wa Mungu sio impartation, japo impartation ni nzuri. In fact sio hata kuponya ugonjwa, japo kuponya ugonjwa ni mzuri. Muujiza mkubwa sana ambao mtumishi wa Mungu anaweza kukupa ni kuweza kukubadilisha ufahamu wako, uanze kuwaza sawa sawa na nini neno la Mungu linasema kwa habari hilo jambo. Basi. That's why the end time revival, despite of the fact that it revolves in the ministry of prayer, hauwezi kusustain revival bila neno la Mungu. Ndio maana sasa hivi maarifa yamejaa mengi, ni kabisa ni ajenda ya kimungu, kwa sababu Mungu anataka watu wabadilishe fikra zao, waanze kuwaza kama Mungu kwenye kila eneo la maisha yao. Isaya 5:13, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Therefore my people are gone into captivity. My people, they are my people. Sikatai kwamba sio watu wangu, na uhakika ni watu wangu, lakini kinachoniumiza ni kwamba wanaenda into captivity. Kuna wengine wameingia katika mateka ya umaskini, wengine ya magonjwa, kufeli, bondage na all oppression of the devil. In fact, hata kuumwa, ukirudi nyuma ya kuumwa ni kwa sababu umekosa aina fulani ya knowledge. Basi hata kufeli kwenye maisha kuna aina fulani ya knowledge umekosa. Haleluya. Sasa utasema, Pastor, hebu nipe connection kati ya ujinga na umaskini au kukosa maarifa na umaskini. Nataka nikuonyeshe three levels of ignorance that can lead you into captivity of poverty. Aina tatu za maarifa ambazo ukishindwa kuzijua, yani ni swala la muda, lazima uwe maskini. Three levels of knowledge or three levels of ignorance. Aina tatu za kukosa maarifa, aina tatu za maarifa ambayo ukiyakosa au usipojua hivyo vitu ni lazima uwe maskini.
Aina ya kwanza ya maarifa ambayo ukiyakosa unaelekea kuwa maskini hata kama unasema nitakuwa tajiri, ni kuto kujua kwa nini upo duniani. Kuto kujua kwa nini upo duniani. Kuto kujua kwa nini upo duniani. Siwezi kuwadanganya watumishi wazuri wa Mungu. Kila unayemuona amefanikiwa kuvuka level za kibinadamu za mafanikio ya kiuchumi, ni lazima awe anajua kusudi lake. Hata kama hajui kabisa kwamba ndio kusudi langu, ila akianza kuishi very serious, he can never, she can never be poor. Haiwezekani. Unajua kwa sababu gani? Moja kati ya kitu kusudi nafanya, hata kama kitu ni kigumu, unafanya huku unakifurahia na unapenda kukifanya kwa ubora, by default kinarudisha hela. Yaani hata kama mtu kusudi lake haitimizi kama Mungu anavyotaka, hata kama ni mtu wa kuzimu, kama ndani yake aliumbiwa kuwa msanii na akaanza kuwa msanii.